Hello wa Tanzania, hello wana Mbeya, hello wana K'S Royal College. E bwana, leo tuko tena hapa K'S Royal, tuna mahafali yetu ya tisa. Tunao wanafunzi ambao wamesheni, wamependeza, lakini pia leo ninaye mwanafunzi mmoja ambaye yeye atatuambia ni nani, majina yake na anasoma kozi gani na yuko mwaka wa ngapi, au vipi? E bwana, mambo vipi?
Poa, habari.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Mariam Galimbe.
Leo kuna graduate hapa K'S Royal. Wewe ni miongoni mwa wanao graduate au la?
Hapana, mimi bado niko mwaka wa pili, sija graduate bado.
Yeye yuko mwaka wa pili. Je, unasoma kozi gani?
Nasoma pharmacy.
Pharmacy. Unawatakia nini hawa wanao graduate?
Mimi nawatakia safari njema, maisha ya mtaani, Mungu awatangulie kwa wanakoenda, akazidi kuwape njia na mwangaza ili na pia watuombee na sisi tunaobaki tuwe kama wao.
Umetamani kuwa kama
Amina, natamani sana.
Eh bwana, sasa iko hivi. Huyu ni Mariam Galimbe, yeye niko mwaka wa pili, ni mfamasia na ameshatakia heri hawa wanao graduate. Leo tutapiga story na wanafunzi wengi sana wanao graduate, lakini pia na wale ambao wanabaki. Wana mengi sana ya kusema, wana mengi sana ya kuambia wanajamii. Unawaambia nini ambao bado hawajajiunga na chuo cha K'S Royal?
Ambao hawajajiunga na chuo cha K'S hawajachelewa bado. Chuo cha K'S ni kizuri sana. Kusema ukweli, elimu tunayoipata ni nzuri sana. Sio tu, yani haishi tu hapa, bali hata tunakoenda ni tunajifunza mengi hapa tulipo, lakini hata huko tunakwenda pia tunaenda kujifunza vizuri zaidi kwa elimu tunayoipata hapa K'S Royal.
Nakushukuru sana.
Asante.
E bwana, huyu ni miongoni mwa wale wanachuo ambao wanasoma K'S Royal, lakini wao wako mwaka, yeye yuko mwaka wa pili. Na bado tunaendelea na interview, tutaongea na wanafunzi wengi sana, tutapiga story na bwana. Leo tena pia nipo na mwanafunzi mwingine. Sasa yeye pia tutasikia ni nani, yeye alikuwa mwaka wangapi, anasoma kozi gani, na bila shaka nimeona amevaa joo, atakuwa ni mhitimu huyu. Tusikie majina yake ni nani na amefika mwaka wangapi na nini cha kutuambia sisi. Bwana, unaitwa nani majina yako?
Naitwa Maria Nathanaeli, ni mwanafunzi wa chuo cha afya K'S Royal, ni miongoni mwa wahitimu. Niko mwaka wa tatu kada ya famasia.
E bwana, huyu ni mfamasia. Sema kama amepoa hivi lakini Maria umependeza sana.
Nashukuru.
E bwana, nini siri ya mafanikio ya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili mpaka mwaka wa tatu?
Mafanikio yangu hasa yanatokana na walimu bora waliopo katika chuo cha afya cha K'S Royal katika kuweka bidii katika kutufunza vyema. Hata leo nafanikiwa ni kwa sababu ya juhudi zao na muda mzuri na chuo kizuri kilichopo Mbeya K'S Royal.
Mimi nimpe hongera sana kwa sababu kuna wanafunzi wengine wakaanza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, lakini wengine wakaingia mpaka mwaka wa tatu wakaishia njiani. Kuna mambo ya suspension humo, kuna mambo ya utovu wa nidhamu, lakini nimpongeze Mariam kwa sababu ameweza kufika mpaka hatua ya mwisho. Bwana, hongera sana.
Nashukuru.
Unawaambia nini wale ambao bado hawajajiunga na K'S Royal?
Waje K'S Royal, ni chuo bora katika jiji la Mbeya, ni chuo chenye kinatoa mafunzo mazuri zaidi. Karibuni sana K'S Royal.
Yes, anakuambia wewe ambaye bado hujaja K'S, basi karibu sana, nafasi zipo na unaweza kujiunga na chuo cha K'S. Mambo ni mengi sana. Bado tunakushukuru sana.
Nashukuru.
Sherehe njema.
Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa K'S Royal TV, na wasahau pia nimepata nafasi ya kukutana na huyu sijui ni mzazi, sijajua ni nani hapa K'S, lakini atatuambia yeye ni nani na ni mtu gani hapa K'S. La moja kwa moja labda niende kwa mzee wangu nimuulize, huenda pengine ana kijana wake na graduate hapa, atatuambia. Mzee wangu unaitwa nani, majina yako? Shikamoo kwanza.
Marhaba, mimi naitwa Charles Mgona, ni mfanyakazi wa K'S nikiwa kama dereva.
Kumbe ni mfanyakazi wa K'S Royal. Kama mwanafamilia wa K'S Royal na umesema ni dereva, vipi unazungumziaje mahafali hii ya tisa kwa wanafunzi wanao graduate leo?
Kwa kweli mahafali ya tisa ya wanafunzi wanao graduate leo ninaona imeshamiri vizuri na inaenda vizuri kwa kweli.
Wanasema uzee ni dawa bila shaka. Pengine mwaka wa kwanza, mwaka wa pili mpaka nafika mwaka wa tatu, unaweza ukatuibia siri, ni maneno gani ambayo umewahi kuwaambia hawa wanafunzi wanao graduate leo mpaka akafanya pengine kuwatia moyo au akafanya kufika siku ya leo?
Kwa kweli maneno niliyowaelekeza ni uvumilivu katika kusoma ili wapate mafanikio.
Ukiwa kama mzazi na naamini pia kwa umri huu kuna vijana ambao wako nyumbani wanatarajia kujiunga na chuo cha K'S Royal, pengine hawajaja kujiunga na chuo cha K'S Royal, hebu waambie neno.
Nawashauri sana kuja katika chuo chetu kizuri cha K'S Royal ambacho kina wataalamu wazuri wanaofundisha fani zote mbili ya udaktari na ufamasia. Kwa kweli nawashauri sana wajiunge na chuo chetu.
Tunashukuru sana mzee wangu. Asante sana. Bwana, huyu ni mzee ambaye ametuambia yeye pia ni dereva wa chuo cha K'S Royal College. Naye pia amejumuika katika hizi hafla kwa ajili ya sherehe za hawa wanachuo. Twende sambamba pia, mambo ni mengi, wanafunzi ni wengi, lakini wachache tutabahatika kuongea nao mawili matatu, au vipi? Bado interview yetu inaendelea. Nyuma yangu hapa kama unavyotizama kuna watu ambao ni special sana siku ya leo. Wao ni wale wa magraduate tunawaita wana graduate. Kama ulivyoona wamesheni, wamependeza, wako safi. Na nataka nipige story mbili tatu na mmoja wao kati yao ambao wana graduate siku ya leo. Wanataka kukuambia nini? Basi tuende sambamba. Bwana, niko na mdada amependeza, nadhani umemwona. Nataka tusikie yeye ni nani, majina yake na anasoma kozi gani, lakini pia anajisikiaje kuvaa joho, sababu hii joho alivaliwa na kila mtu. Twende, wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Messi Mkanula, kozi ya pharmacy level 6.
Yeye yuko level 6 na huyu ni mfamasia mtaalamu wa dawa. Unaweza ukatuambia safari yako ya masomo tangu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na mwaka wa tatu ilikuwaje kwako?
Safari yangu ilikuwa nzuri ukilinganisha na nilivyokuwa nasikia huko nyuma kuhusu kozi ya pharmacy. Kiukweli kozi ya pharmacy ni rahisi na ni nzuri.
Umesikia kwamba kozi ya famasia sio ngumu, ni rahisi na ni nyepesi. Unajisikiaje siku ya leo kwa kweli? Tuambie furaha yako, unaionaje? Unajisikiaje?
Najisikia furaha kufika miaka 3 ya kozi ya pharmacy ya diploma.
Bila shaka baada ya kutoka hapa utaingia kwenye jamii mtaani. Unaiambia nini bwana? Sasa kwenye kipindi chetu cha K'S Royal TV leo tena na muda huu pia nimepata nafasi tena kuonana na mhitimu mwingine. Bwana, kama unavyoona amependeza, amewaka, yuko safi. Sasa nataka tujue yeye ni nani na pia anasoma kozi gani, lakini pia atuambie anajisikiaje siku ya leo kuvaa hii joho, sababu hii joho kama nilivyosema havai kila mtu. Atuambie ni nani, ni kozi gani, pia anajisikiaje. Wewe ni nani bro?
Kwa majina naitwa Johnson Kaiser Steven, ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 kozi ya udaktari.
Kama tulivyosikia huyu bwana ni daktari, eh? Ni daktari. Vipi atuambie mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ilikuwaje kwako mpaka sasa mwaka wa tatu?
Kwa kweli kiufupi, safari ya masomo sio kwamba ilikuwa mbaya, ilikuwa ni nzuri kuanzia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Ndio maana hadi saizi unaniona niko hapa ni kwa ajili ya kuhitimu na kufanya mahafali.
Unawaambia neno gani wanafunzi wako wanaohitimu siku ya leo?
I say kwa kweli tuna furaha kwanza, kwa hiyo nawapongeza wote pia na nawaambia wote Mungu awasaidie katika safari nyingine baada ya hapa. Ni hayo tu boss.
Poa, hongera, sherehe njema. Poa poa. Bwana, lakini pia kama haitoshi pia leo nipo na mtu mzito sana. Anajitambulisha yeye ni nani na pia anafanya gani, lakini pia yeye kwenye idara ya wanafunzi ana kitengo gani, lakini pia usisahau brother amependeza sana, amewaka sana, yuko vizuri eh. Bro, tuambie ni nani, majina yako?
Asante, naitwa Leonard Christopher Mwakembe, ni mlezi wa wanafunzi hapa. Nadhani leo ni siku maalum kwa ajili ya watoto wetu kuwaaga wanafunzi wa mwaka wa 3 pharmacy na CMT, madaktari hawa. Nadhani siku yao maalum leo tarehe 2 tunawaaga. Tunamshukuru Mungu. Maandalizi yote yamekwenda sawa kama mnavyoona, amsha amsha. Wageni rasmi wamefika ambaye ni Mheshimiwa Chimwene Transporters. Nadhani tunawakaribisheni wote kwa ambao wanatusikiliza na ambao wapo jirani hapa waweze kufika ukumbi wa Mtenda Soweto kwa ajili ya kufurahia hafla hii fupi. Kwa sio fupi, ni ndefu. Namshukuru Mungu, ni ndefu kabisa.
Sawa, ukiwa kama mlezi wa wanafunzi lakini pia kama daktari, unaweza ukashare na sisi experience fupi tu, ni changamoto gani ambazo umekutana nazo wakati ukiwalea hawa wanafunzi?
Changamoto kwa wale wanafunzi, sisi kama wazazi hatuchukulii kama ni changamoto kubwa, tunachukulia tu kama ni changamoto za mfumo wa maisha ya ukuaji wa wanadamu. Unapoona wanafunzi ambao wamefika hapa walio qualify, namna gani tu kuwalea kimaadili, namna gani waishi, kwa sababu wao ni wanafunzi wanaishi kwa miongozo na miiko ya kitaaluma. Unajua taaluma yao ya kuhudumia afya inataka wanafunzi wa maintain yani ule utu wa ndani wa kumlea mgonjwa aweze kufeel like anajaliwa Na aweze kupata miiko hiyo ya kuwa na ubinadamu zaidi. Kwa watoto wetu wako hapa wamefikia hatua hii, maanake ni watoto waliochujwa, waliolewa, walioangaliwa, waliosimamiwa kitaaluma, lakini pia na kimaadili, kwa maana kwamba wanajua jinsi gani ya kumhudumia mgonjwa akajisikia hata amani akapona vizuri. Asante.
Mambo ni mengi, lakini swali la mwisho tu, unawaambia nini wale wanafunzi ambao wameshamaliza form 6 na form 4 wapo nyumbani? Unawaambia neno gani?
Mimi wanafunzi, cha kuambia tu wanafunzi, unajua saizi huwa tunaangalia ni kitu gani ambacho kipo ambacho kina trend zaidi, na unajua unapotoa kutoa elimu, unapotoa huduma kwa binadamu, kwa afya binadamu. Kwa hiyo nawaambia tu wanafunzi wa form 4 na form 6, wale wote ambao wana sifa za kujiunga na chuo chetu wakaribie, mazingira ni rafiki, walimu wapo, wanasimamia taaluma, wanasimamia maadili, wanasimamia miiko yote ambayo inamfanya mwanafunzi awe bora, awe mtumishi bora kwa baadaye, kitaaluma lakini pia na kimaadili. Tunawakaribisheni sana wanafunzi wote wa form 4 as long as umetimiza vile vigezo vya D2 tu ama D3 tu, kirahisi unafika hapa kusoma kwenye masomo ya science. Karibuni sana pande zote.
Bwana, shukrani sana. Huyu ni mlezi wa wanafunzi pia ni Dr. Elias Mwakindo. Shukrani sana brother. Sherehe njema.
Poa poa.
Bwana, kama nilivyosema kwamba mambo ni mengi, sherehe imekuwa sherehe njema, lakini pia nakumbusha kwamba kwenye chaneli yetu ya K'S Royal TV leo imedamshi sana, leo imependeza sana. Pia ninaye mwanafunzi mwingine ambaye bila shaka umeona amevaa joa, amependeza, amedamsha, amewaka. Atuambie majina yake ni nani, pia anasoma kozi gani, lakini pia atashare na sisi kidogo furaha ya leo, anajisikiaje kuvaa hii joa.
Kwa majina naitwa Nuru Shadrack, ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa tatu chuo cha K'S Royal. Siku ya leo kwanza ni mtu mwenye furaha duniani kuliko mtu yote, maana ni hatua moja ambayo kila mtu anakuwa anatamani kuifikia, ila kuifikia ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, sio kwamba kwa sababu tuna akili tuna uwezo, ila ni neema. Lakini nipenda kurudisha shukrani kwa walimu wangu pamoja na wazazi wangu kwa kutuwezesha kufika haya. Ndio hayo.
Kuna jambo zuri leo nataka kukushirikisha. Uzuri wa pati sio mapambo tu, vinywaji wala msosi mtamu. Pati inanogeshwa na vionjo wewe. Hapa nazungumzia keki kutoka kwa Rene. Rene Cakes and Bites kwa shughuli pambe, kuanzia birthday party, engagement, send off, harusi, shughuli nyingine nyingi na hata zawadi kwa rafiki, mpenzi, ndugu na jamaa. Tuone Rene Cakes and Bites kwa keki tamu zenye ladha na mvuto machoni. Na kuhusu gharama usiulize, ni bei poa na ni nafuu kabisa. Mfurahishe mzawadiwa wako kwa keki tamu zenye ubora wa hali ya juu. Jukumu lako ni kutuamini ili sisi tukuaminishe ubora wetu. Karibu Rene Cake and Bites. Tunapatikana magorofani jijini Mbeya. Tunafanya delivery ndani na nje ya jiji la Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0746 05 98 47 24/7, yani masaa 24 kwa wiki. Rene Cake and Bites, namba moja kwa ubora.